Tumeanza mwezi wa nguvu ya matarajio makubwa, uzaa muujiza wako, na nataka nizungumzie roho zinazotutesa. Roho zinazofanyaje? Hata watoto sio wao, ni roho zinazowatesa, na inategemea wanaishi wapi, wanakaa mitaa ya aina gani. Kuna roho zinazotawala maeneo, watu, ardhi, nchi, anga. Sasa hizi roho zinazotesa ndizo zinazoamua hatima yako. Ule nini, uvae nini, ulaleje, uamkeje. Maana nguvu ya mtawala ndio inayoamua hatima ya mtawaliwa. Ukiangalia watu wanaokaa maeneo ya Runduno, uje pale Shunu, uje hapo, uje Hongwa, uende sijui Busoka, kila mahali kuna roho za watawala wanaotawala eneo hilo. Ukija Nyaanga na yenyewe hivyo hivyo, ukienda Mbulu hivyo hivyo, ukienda Nyakato hivyo hivyo, kila eneo lina roho zinazotawala. Na tutashughulikia hizo roho zinazotawala maeneo na zinazoamuru au zinazoamua hatima yako. Kama nilivyosema, utaona watu wa eneo fulani, kama tulivyoenda kijijini. Mmeona watu wa kijijini, awe msomi, ana nyumba nzuri, lakini nje anavyoonekana matambara mabovu, kanda mbili zimetoboka, ana maviraka. Wamama wanavaa vizuri, lakini wababa, wamama wako vizuri, wanajipaka na tumafuta, wanapendeza. Wababa wa huko kijijini ni pombe tu. Mwingine nilimwona ameshikilia papai anakula mbele za watu, tena anatupita mbele ameshikilia papai. Mwingine kashikilia chupa ya maji, alafu anaona yuko sawa tu. Roho zinazotawala maeneo ndizo zinazotesa watu, ndizo zinazoamua ule nini, unywe nini, uvaeje, ulaleje, uamkeje. Ukiangalia watu wa eneo fulani utaona tabia zinafanana, kwa sababu ya yale maeneo, yule mtawala ndio anayewaamulia waishije. Kama umeokoka kweli kweli na una nguvu ya Mungu, una uwezo wa kuziharibu kazi zote za adui kwenye mtaa wako au kwenye eneo lako, ili zisikutawale, zisikuamulie maisha yako. Na utaangalia hata magonjwa haya, magonjwa mengi unayoyaona yanawapiga watu au yanawaua watu, yanategemea na mtawala wa eneo hilo. Leo tutashughulikia hizo roho zinazokutesa na zilizoko kwenye eneo lako. Zikatae hizo roho zinazotawala eneo lako. Ukitoka Kahama ukaenda Masumbwe utakuta ni tofauti, na ukienda Ushirombo utakuta ni tofauti, ukienda mkoa wa Kagera utakuta ni tofauti, kwa sababu ya mtawala wa eneo hilo. Hizi ni roho zisizoonekana. Sasa niseme, roho ni nguvu isiyoonekana, lakini inatenda kazi. Inaweza ikala mimba, ikaharibu mimba, ikaharibu kizazi, ikaharibu maisha na mifumo ya watu, kwa sababu ni nguvu inayotawala. Magonjwa mengi watu walionayo yanategemea mtawala wa eneo hilo. Anaamuaje? Anawatesaje watu? Na kwa nini wanateseka? Kwa sababu hawajajua nguvu inayowatawala na hawana nguvu ya kuwasaidia ili kushinda majaribu au kushinda kila aina ya maonevu ya adui. Ninyi mnaelewa, ukienda Masaki pako tofauti. Huwezi kuona mtu anazunguka usiku anatembea au anaimba.
Lakini njoo Runduno pale, njoo Shunu hapa, wanakesha wanaimba barabarani, kwa sababu ndio mtawala wao amewaamulia waishi hivyo. Ukiamua kuzikataa hizo roho zinazokutesa, hautatembea usiku, unazurura, unaimba, unalewa, unafanya vitu vya ovyo. Mitaa mingi na kaya nyingi za familia kuna roho ambazo zina mamlaka ya kuamua chochote. Mnaelewa ninachozungumza? Kuna familia nyingine hata maji kama yanapita pale mbele haziwezi kukumbuka kuweka maji, kuvuta bomba la maji, kwa sababu mtawala wa kaya hiyo hataki maendeleo, hataki maji, hataki umeme. Kuona umeme kwenye nyumba fulani, huyo mtawala hawezi kuruhusu mpate fedha za kuvuta umeme, hawezi. Mtawala huyo ndiye anayeamua uishi maisha ya aina gani. Na hata humu unaweza ukawemo, humu unafundisha miaka yote, lakini kwa sababu ya roho zinazotawala eneo lako haitakukubali wewe ubadilike, upende maendeleo au upende mafanikio. Kama nilivyosema, kwa kawaida yule anayetawala ndiye mwenye mamlaka juu ya maisha yako na maamuzi juu ya chochote ambacho anataka. Wewe huwezi kuamua chochote. Ni lazima tujifunze namna ya kuweza kushinda roho zinazotawala maeneo. Kwa hivyo huyu adui anayetutesa asituchagulie maisha gani anayoyataka yeye. Kwa hiyo nataka leo nitoboe siri ya roho zinazokutesa ili uzichukie, uzikatae, na hata kwenye mtaa wako usimame wewe. Usimame wewe. Kuna mitaa mingine watu hawaolewi kabisa. Mitaa mingine watu hawazai. Mitaa mingine ni misiba, misiba, misiba na kadhalika. Kwa hivyo leo tutatoboa siri nini maana ya roho zinazotawala maeneo. Kama nilivyosema, roho ni nguvu isiyoonekana kwa macho. Na roho hii kwa kawaida inatawala katika eneo fulani kulingana na mtawala huyo huyo, anachotaka ndicho kinachokuwa. Na watu wengi wanaishi chini ya amri na chini ya mamlaka hiyo. Hawawezi kukataa kwa sababu wamejitiisha au wametiishwa chini ya mamlaka hiyo. Kwa hiyo mamlaka hizo zina amri ya kile zinachotaka juu yako. Amen. Ndio maana utakuta watu wa eneo fulani ni waongo sana. Kwa hiyo mtawala wa eneo hilo ana nguvu ya uongo. Kuna maeneo yana matapeli wengi, kwa sababu mtawala wa eneo hilo anaamua watu wawe matapeli. Kwa mfano kule Dar es Salaam ambako nilikuwa naishi, kuna eneo lilikuwa linaitwa Mwananyamala. Mpaka leo, yani matapeli wote walizaliwa Mwananyamala. Tena sio watu wa huko, ni Wahaya wasomi waliokosa kazi wakaenda kutengeneza magenge ya wahalifu kule. Ni Wasukuma wahalifu waliokwenda kule na wanajuana. Matapeli wakiamka asubuhi wanaingia mitaani wanatengeneza feki. Mimi niliwahi kuwavamia kambi yao, tukakamata fedha bandia. Wanatengeneza fedha bandia, walaghai watu, wanatapeli watu. Wasomi tu. Ni mtawala wa eneo hilo. Kwa hiyo Mungu atusaidie tusikubali maeneo yetu yatawaliwe na roho za kutesa. Ziko roho zinazotesa watu kabisa kabisa. Na wewe unajua, umelala vizuri unaamka mgonjwa, kwa sababu ni eneo ambalo linatawaliwa na nguvu isiyoonekana. Maeneo ni sehemu ya eneo tofauti tofauti. Kama nilivyosema, tuna Shunu. Shunu ni eneo, Lakini pamoja na Shunu ni eneo, hapa pana mtaa, na ukienda mtaa mwingine Hongwa, sijui unaenda mpaka kule viwandani wanaita Dodoma, ukirudi hivi unaenda Rugela, ukienda hivi unakuta Kaudo, Nyahanga na kadhalika, Rumambo, sijui na nini. Ni maeneo tofauti tofauti. Kwa hivyo maeneo haya utawala wa aina fulani ana mamlaka juu ya eneo zima na kutoa amri au kuamrisha watu wanaokaa pale waishije. Kama ni watu wagomvi, unakuta wagomvi. Kwa mfano mimi nimeishi Tabora, kuna eneo la vilabu palikuwa panaitwa Isanja Ndugu. Ukienda Isanja Ndugu kama wewe haufanani na pale, utatoka na ngeo. Na ukienda Tabora mpaka leo nyumba ambazo mimi nilizikuta zimejengwa mpaka leo zipo, wameegesha mpaka nguzo, lakini umeme unawaka mle ndani. Unalala, kuna mtu anakuchungulia nje, wala huoni kabisa shida, unaona ni sawa tu. Kwa hiyo leo tutiishe roho zinazotawala maeneo yetu. Yaani hapa tufanye kazi ya kukomboa maeneo yetu. Kama hamtaki endelea tu muone. Kuna watu wengine wana kiburi sana. Yaani mtu akiishi kwenye eneo hilo lazima awe na kiburi, hasikii, haamliki, kwa sababu ya mtawala anamwamulia mtu huyo aishi kwa namna gani. Hizi roho zinazotawala zina mamlaka na amri kwa mtu yeyote, ili aweze kupoteza haki ya utawala ambao Mungu alimpa. Sisi Mungu anasema nendeni mkatawale, lakini tunanyang'anywa mamlaka ya kutawala. Kwa sababu gani? Kwa sababu eneo tunalokaa hatujui ni nani anayetutawala, na tunaona nguvu zile zinatutawala. Unashangaa nguvu ile inakutawala na kuatamia. Angalia hata wasusi wanaosuka nywele zenu, ni lazima muwajue. Usisukwe na mtu tu. Hawa watu huwa wanasambaza virusi vya mfumo wa kiroho. Unatoka kusukwa, akili yako inakuwa imevurugwa, unajiuliza ilikuwaje. Hata ukahaba unatoka kwenye mikono ya watu. Kwa hiyo ukienda kwenye saluni ambayo yule ni agenti wa kuzimu, utashangaa mambo yako yanaharibika. Unatoka umechoka, una amani, unaona umechanganyikiwa kwa sababu ya mtawala wa eneo hilo. Kwa hivyo kama Mungu alituagiza tutawale, tukazae, tukaongezeke, kwa nini leo wengine hawazai? Kwa nini leo hakuna maongezeko? Kwa nini leo ni hali fulani duni ambayo ni ya kusikitisha? Kwa hivyo roho zinazotawala zina mamlaka ya kukunyang'anya haki yako ya kuwa mtawala, ya kuwa mfalme. Unakuwa mtumwa wa mambo kadha wa kadha. Kuna roho chafu ambazo zimeshika watu. Wale walioenda kule kijijini waliona. Yaani mtu haoni aibu kutembea na maraparapa na maraka, na viraka viraka, haoni aibu. Kwa sababu mtawala wa eneo hilo, labda ngoja niwaambie, nani alikuwa Mkatoliki hapa? Aliyewahi kuwa Mkatoliki? Aha. Mnaikumbuka sala ya kuomba ufukara? Mnaikumbuka sala ya kuomba umaskini? Eh? Nani aliwahi kuomba hiyo sala? Utupe roho ya ufukara. Mnakumbuka? Eh? Hata mimi niliombaga. Siku moja baada ya kuokoka nikamuuliza baba, kwa nini unaomba uwe maskini? Akasema si amri ya Mungu tuwe mafukara. Sasa kama dini hiyo ndio inayotawala watu waombe umaskini, waombe ufukara, si wote mtakuwa maskini tu? Kwa sababu wanapenda na wanaomba Mungu awape. Mungu anasema utakaloomba lolote utapewa. Tusiombe roho ya ufukara wala umaskini.
Tuombe roho ya uweza, ya nguvu, ya maendeleo na mafanikio. Eti Baba utupe roho ya ufukara ndio tukutii wewe. Hamna. Kwa Kisukuma anasema yaya na alemaga. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wimbo Ulio Bora unasema hivi. Wimbo Ulio Bora sura ya 2 mstari wa 15 anasema, tukamatie mbweha wadogo, wale mbweha wadogo, tukamatie mbweha wale mbweha wadogo waharibuo mizabibu, maana mizabibu yetu yachanua. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, hawa ni mbweha wadogo, ni roho zinazotesa watu. Angalia, we mbweha anahusikaje kuharibu ile mizabibu? Ni roho tu za uharibifu. Na hakuna mtu anayependa aharibikiwe. Hakuna mtu anayependa kuwa maskini, hakuna mtu anayependa kuwa fukara. Anajikuta tu keshaingia kwenye chama, kaingizwa kwenye chama. Mtume Paulo anasema hivi, kitabu cha Warumi sura ya 7 mstari wa 15 anasema, nisilolipenda nalitenda, nilipendalo silitendi. Ni roho zinazotesa maisha ya mtu. Upendi kuwa mlevi, unafikiri watu wanapenda kuwa walevi? Upendi kuwa kahaba, nani anayependa kuwa kahaba? Upendi kuwa mjinga, lakini unajikuta umeingia. Ulipendalo ulitendi, usilolipenda unalitenda. Kwa sababu gani? Ya mfalme anayetawala eneo lako. Kule vijijini watu wanalewa sana, hawajali. Mimi nilifanya utafiti siku ya kwanza nimeenda kipindi cha msiba. Nilipita kwenye nyumba baadhi fulani, tena nikajifanya naomba mahala pa kujisaidia. Wakasema, "Joo, mchungaji, hamna choo." Fikiria, wanajenga nyumba za bati hawana vyoo. Na hata hapa mlikuwa hamnaga vyoo. Si nilifundishaga mimi hapa? Unafanya kwenye majani ya mgomba. Ni roho. Msomi anakaa mjini, lakini akija kijijini lazima akae mgombani achuchumae. Ni aibu. Karne hii ya Mama Samia mitano tena bado hamna vyoo, bado watu wanavaa marapa yaliyotoboka, manguo mabovu. Ni roho zinazotawala wapendwa. Hata kama tutahubiri siasa, tutajenga barabara, lakini kama hatujafungua watu hapa kwenye roho zinazowatesa bila kujua, hey, tutahangaikaga tu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tushughulikie hizo hao mbweha wadogo. Mbweha, mbweha. Kitabu cha Zaburi 80 sura ya 80 kuanzia mstari wa 11. Nao uliueneza matawi yake hata baharini, na vichipukizi vyake hata kunako mto. Kwa nini umebomoa kuta zake? Waliochuma wote waliuchuma wote wapitao njiani. Nguruwe wa msituni waliuharibu, na hayawani wa kondeni wanautafuna. Ee Mungu wa majeshi, tunakusihi urudi, utazame toka juu uone, ujilie mzabibu huu. Anasema nguruwe wa mwituni wanauharibu, hayawani wa msituni Wanautafuna. Ni roho za uharibifu zinazotesa maisha ya watu. Mtu amepanda mzabibu wake, lakini nguruwe wa msituni wanakuja kuja kuuharibu. Hayawani wanakuja kuutafuna. Angalia maisha yako yalivyotafunwa. Ni roho zinazotawala maeneo za uharibifu, zinazotia hasara. Nafungua duka. Leo nilikuwa naangalia duka la wamama. Sijui mwenyekiti yuko wapi. Nimetamani mimi hilo duka nilishike mwenyewe. Kuna hayawani analila. Aliposhika Katonda lile duka lilijaa na alitengeneza faida. Tumewapa, wameshindwa. Aliingia hayawani akaanza kulila. Halijawahi kukua toka limeliwa. Kwa hiyo tunatengeneza vitu, lakini kuna roho za uharibifu. Unajua, usichukue mfanyakazi usiyemjua alikotoka. Kila mtu ana mikono yake. Kuna watu wengine yani unamuweka dukani linaisha. Unaoa mwanamke unamuweka ndani unafilisika. Mimi nilimuona babangu. Hakuwa maskini. Lakini baada ya kuoa kipusa. Unajua vipusa eh? Ni ile pembe ya ndovu ilikuwa na thamani sana kwa kipusa. Akaishiwa kila kitu. Akabaki kuwa anaimba tu, kunywa pombe na kuvuta sigara. Kapata mwalimu anayemfundisha starehe na anasa, kaisha. Hizo ni roho zinazotawala maeneo. Inategemea umemtoa wapi, amekulia mazingira ya aina gani. Na ndio maana unapotaka kuoa ni lazima uchunguze sana. Vijana ubaya wapo hapo. Chunguza nini? Chunguza sana. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Na unapotaka kuolewa usikimbie eti nimepata mume. Chunguza. Kuna roho za mboya wadogo humo ndani. Kuna roho zinazoweza kukutesa zikakunyima haki yako. Si unaona mabinti wengine hawajapata mimba. Akitoka tu kwa mwanaume huyu, akienda kwa mwanaume mwingine mimba. Mjaelewa bado, ngoja niache. Mzabibu, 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 mzabibu unapukutika. Mzabibu unaharibiwa. Wale mbweha wanapukutisha maua. Yakipukutika matunda hayatashika, hayatakomaa. Yakipukutika majani, maana yake yale matawi hayatazaa maua. Hizo ni roho zinazotesa maisha yako. Angalia wewe ulivyo. Magonjwa. Kuna mtu anapenda kuugua. Hakuna kitu kibaya kama ugonjwa au magonjwa. Pesa yako yote utaishia kwenye matibabu. Baada ya kula vizuri, ukalala vizuri, lile liroli na kuamulia wewe kushinda hospitali. Kuna watu wengine akiamka asubuhi anaanza kuwaza kwenda kwa daktari. Na pesa unapata, lakini zitaishia kwenye matibabu. Kama Dar es Salaam, wastaafu wengi ukiamka asubuhi utawakuta kwenye mahospitali. Eti wanafanya mazoezi. Sio mazoezi yale, ni njia ya kula pesa yako. Fanya mazoezi lakini utakufa tu. Bwana Yesu asifiwe. Umejiwekea bima, wanatembea na kadi za bima, oh, wanawekewa na sheria, usinywe sijui sukari, usile nyama ya kuchemsha, ule nyama ya kavukavu, sijui ule asali, kulaga asali uone. Bwana Yesu asifiwe. Hawafi. Hata kama utajiwekea amri na sheria za kula vizuri, sijui kutokula hiki ukaacha kile, utaondoka. Kama kuna roho zinazoua watu kabla ya umri wao, zinatawala eneo fulani, zitafanya zinavyotaka. Lakini tusikubali hizo roho zitutawalie, zituamurie, zitutawale. Hapana, usikubali. Sema kwenye mtaa wangu kama kuna vifo. Umeona? Bwana Yesu asifiwe.
Kama kuna vifo vya watoto wadogo, vifo. Angalia, mtu mwingine anasema mimba yangu imetoka, sijui mtoto amefariki bila kujulikana. Tena kama Manzese huko, kila wiki utasikia katoto kamekufa. Zingine kinachowaua watoto nini? Ni roho zinazotesa maisha ya watu. Zinakula mimba, zinaharibu watoto, zinafisha. Kijana bado mdogo, unaona ajali au anaumwa kichwa na kufa. Ni zile roho zinazotawala maeneo. Tuzishughulikie wapendwa. Na ndio maana ngoja niwaambie, lazima mfanye maombi ya kuombea mitaa. Hata hizi barabara tukiamua zijengwe zitajengwa hizo barabara. Yaani siku moja tuseme tunaingia barabarani mle tunaziambia hizo barabara zijengwe, utashangaa watatoka wapi wa China. Zitajengwa, zitakamilika. Sababu kama unatawaliwa na mfalme asiyependa maendeleo, mtabaki hivyo hivyo. Narudia ule mstari. Nguruwe wa msituni wanauharibu na hayawani wa kondeni wanautafuna. E Mungu wa majeshi, tunakusihi urudi, utazame toka juu uone, ujilie mzabibu huu unaoliwa, unaotafunwa, unaoharibiwa. Wewe ni sawasawa na mti wa mzabibu. Yesu anasema yeye ndiyo mzabibu, sisi ni matawi, na zabibu zinachanua kwenye matawi na tawi lisilozaa linakatwa. Nahumu sura ya kwanza mstari wa 9. Mwawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili. Kwa maana wangawa kama miiba iliyotatana na kunyweshwa, kana kwamba ni katika kunywa kwao, wataliwa kabisa kama mabua makavu. Bwana Yesu asifiwe. Mnawaza nini juu ya Bwana? Hebu ngoja niwaambie, leo kila mtu asimame hapo awakilishe mtaa anaokaa. Awakilishe? Kwa nini? Madhara yanapotokea kuwapata watu na wewe umo. Unaweza kupatikana watoto wako. Wewe unaweza ukawa na nguvu usipatwe, lakini watu wa nyumbani mwako wanaomba. Wanaomba maombi ya ulinzi juu ya mtaa wako. Kuna mitaa, kuna wachawi. Kama hujasimama kwa ajili ya kuwaua wachawi hao, watakutesa. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka eneo, ndio maana unatakiwa uhame. Kuna mahali unatakiwa uhame. Unafanyaje? Ukihama tu maisha yako yanaanza kubadilika. Mimi nilipotoka Tabora, unajua Tabora ni mahali pazuri sana, watu ni wazuri sana, lakini ile roho ya kutokupenda maendeleo, unajenga, unaletewa polisi, unafunguliwa kesi, unaletewa TAKUKURU. Hilo ilinikimbiza, nikasema mimi mahala hapo siwezi kukaa. Wakiona unavaa vizuri, unakula vizuri, watakuita mwizi. Ni roho ya kutokupenda maendeleo. Nilipotoka tu Tabora, maisha yangu yakabadilika. Na wewe maisha yako yabadilike. Kuna mahali unatakiwa uhame. Sio unang'ang'ania shunu miaka. Wewe unapanga chumba miaka toka 2015 humo humo humo. Kitanda kimelala hapo hapo hakijawahi kubadilishwa. Wewe unabadilishaga shuka na zenyewe unafua baada ya mwezi. Ni kweli sio kweli? Ni kweli sio kweli? Wewe toka umepanga 2015 mwaka wa 10 hujawazaga kuhama. Utaliwa na mfalme wa eneo hilo.
Au ndiye amekamatia ufahamu wako. Yaani ukishakaa eneo fulani, hata hapa panalala hivyo hivyo. Unaridhika tu, unasema sawa, sasa niende wapi? Sina hela. Ukiwa na mamlaka juu ya roho zinazokutesa, hazitakutesa. Hazitakutesa. Mimi napenda sana kutembea. Ukiona nimekuja kwako, nimekuja kusoma mazingira yako. Na kama hutaki kusaidika na kuacha hivyo hivyo. Nikikwambia hama, hama. Kuna eneo ukikaa unaweza ukafa mapema au ukafilisika au ukabaki hivyo hivyo umedumaa. Watu wamedumaa hata humu kanisani. Wamo watu wamedumaa humu. Toka nimeanza kufundisha wako vile vile kama visiki. Ni roho zilizokukamata, zimekushikilia ufahamu wako, zinakuamulia zinachotaka. Usikubali mfalme mwingine akutawale, ashikilie eneo lako, ashikilie familia yako, ashikilie kaya yako, ashikilie maisha yako na ufahamu wako. Hama. Ufanyeje? Hiyo ni muwapa sasa. Mfanyeje? Kuna mahali unatakiwa ufanyeje? Na ukiona hata nyumba umekaa, iuze kanunue sehemu nyingine. Kwani kuna shida gani? Sema niuze nyumba, ni aibu, mimi napigaga bei. Piga bei, nikaanze maisha mengine huko. Aka umeshikilia ka nyumba, unafia humo na umaskini. Wewe unafikiri nyumba ni utajiri? Nyumba ni utajiri. Ukishajenga inaitwa liabilities, si wasomi wa uchumi. Yaani nyumba ni liabilities kama gari unavyoliona. Linakula, nyumba inakula. Inahitaji matumizi, inahitaji umeme ulipie, sijui marekebisho. Tunajenga tu kwa muda ili angalau tusiaibike kuonekana hatuna makazi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, Mungu ashuke. Anasema shuka uone, ujilie huu mzabibu uone unavyotafunwa, uone unavyoharibiwa. Watu maisha yenu yameharibiwa, unateseka bila sababu. Hatuteseki? Tunateseka, hatuteseki? Alafu sisi ni watoto wa Mungu. Shida zimetujaa. Kwa nini tumejawa na shida? Kuomba tunaomba, sadaka tunatoa, tunataka maisha mazuri, lakini hatuyapati. Mfalme mtawala wa eneo lako akuamulie uishi anavyotaka. Mwanzoni si uliona watu walikuwa wanadondoka dondoka na mapepo? Mfalme yeye alikuwa amewajaza matatizo. Ukisimama tu chini. Mungu atusaidie. Hizi roho zinazotawala maeneo ni mbaya sana sana. Mambo muhimu ambayo unatakiwa uyatambue. Unatakiwa kujua maamuzi unayoyaamua, je, ni yako au ni yule mtawala anayekuamulia? Unatakiwa kujua chanzo cha utawala huo, huyu anayetawala eneo lako ni nani na kwa nini. Ni lazima ujue namna ya kuondoa utawala huo au roho hizo zinazotawala eneo lako. Unajuaje? Kwani hujui? Hujui yanayoendelea kwenye mtaa wako? Unajua hujui? Kujua namna ya kuzuia kutawaliwa na roho hizo za mapepo yanayokutesa au mtawala anayekutesa. Kama alivyoandika Naumu. Ameandika hapa, anasikitika. Anasemaje? Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso yanayoinuka mara ya pili. Atayakome mateso.
Hakuna mtu anayependa kuteseka wapendwa, hayupo. Hata wewe unaonewa hupendi kuteseka. Na hakuna mtu anayependa kula dagaa kila siku. Na hakuna mtu anayependa avae manguo machakavu. Hakuna mtu anayependa alale kwenye nyumba ya mtu miaka 15 yumo mle mle anapangaga mpaka anazeeka. Nilishangaa mtu mmoja eti ana miaka 70 baada amepanga. Wamo humu miaka 70 eti anapanga. Kweli? Kuna watoto tu hapa wanauza matunda wamejenga nyumba hapa, watoto tu. Wewe miaka 70 unapanga. Ukipanga unapangika. Kataa roho ya kupangwa na kupangiwa. Huo ni utawala mwingine wa roho za mateso. Furukuta, utafuta hata kaeneo la kwako, jenga hata chumba kimoja, watoto walale chini ya kitanda. Tumepitia sisi huko bana. Si niliwahi kuwasimulia niliezeka nyumba kipindi cha Nyerere na madebe, mapipa ya lami. Nilienda barabarani pale kwa mwalimu anajenga, mimi ni sina mabati, nikaambia mnipe hayo mapipa, wakanipa. Jua lilipowaka lami ikaanza kudondoka, lakini siliondoa aibu yangu. Baada ya mwaka mmoja nishajenga nyumba mpya. Unaanza unakataa zile roho za kutawaliwa, unakataa roho za kupangwa. Lazima ujue msaada wa kufukuza hayo maroho yanayokutesa. Kama unajua msaada uko kwa Mungu, kama alivyoomba huyu Nahumu, Nabii Nahumu anasema mnawazaje juu ya Bwana na maombi aliyoomba kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 20, sura ya 80. Usikubali nguruwe wasitoke msituni. Usikubali mbweha watoke msituni wakufuate, waanze kukupukutisha. Ni lazima ujue sababu ya kupambana na roho zinazotawala maeneo yako. Jua. Sisi miaka ile ya 90 tuliikomboa Dar es Salaam. Unajua kukomboa eneo lako ni jambo zito sana la kivita. Dar es Salaam ilikuwa inanuka takataka, mashimo, gari linaingia kuja kutoka ni nusu saa. Barabara za Dar zilikuwa zimechakaa, zina mabonde, zina maji machafu, majalala yana, unakuta takataka zimerundikwa katikati ya barabara mjini kabisa. Wewe unazungumza Ubungo, mbali kabisa. Lakini baada ya sisi kuomba, tunazifukuza zile roho za uchafu. Nashukuru Mungu humu hamna majalala. Lakini maeneo mengine ukienda unakuta majalala yananuka, nzi wanatimka. Watu wanaona sawa, anakula ugali hapa, mavi yanapita hapo. Nenda Mburahati kule, nenda Mwananyamala uone. Nenda Manzese iliyokuwa kule zamani Dar es Salaam. Kwa hivyo hizi roho ambazo zinajua nini hatima ya kutawaliwa na roho za mateso, mwisho wake ni lini? Wewe leo uamue kwamba mimi eneo ninalokaa najipa muda, sitakaa zaidi ya miaka 2 au mwaka mmoja. Nimeonewa, nimeteseka miaka hii, lakini kuanzia leo sitateseka tena. Unajiapiza wewe. Endelea kukaa. Nimewaambia watu wanaofanya biashara Shunu wameninunia humu humu, huyu baba naye anatusema kaaga hapo uone. Ukiambiwa toka. Kwetu tuna msemo unasema hivi, akagunjuka taulira tika, akagunjuka rafa tikaulira nzamba. Maana yake nini? Mnyama anayewindwa hasikiagi baragumu linapopigwa wakati anawindwa, ufa. Atakaa amezubaa tu, atashangaa mkuki huo au mshale. Na wewe usikubali kuwindwa hapo. Usikubali kufia barabarani tunafanya biashara. Jaribu kutoka, nenda CDT kama wenzako.
Tafuta eneo ambalo unauza, unauzika na vitu vyako vinauza. Lakini uking'ang'ana hapo, asiyesikia la mkuu. Mimi nawapenda sana, nyie hamjajua tu. Hamjajua. Unajua mtu akikupenda huwa anakuambiaga ukweli kuliko mtu anayekupaka paka mafuta. Hey, we mzuri tu, usijali, Mungu atakuinua tu, hapo viwango vitatoka. Havitoki kwenye eneo ambalo mtawala ni maskini. Anataka umaskini, anataka mateso. Ngoja nikusomee hapa. Huyu Yeremia kwenye kitabu cha Maombolezo anasema hivi. E Bwana, kumbuka yaliyotupata. Akumbuke nini? Yaliyowapata. Hao watu gani? Wakina Yeremia. Utazame na kuiona aibu yetu. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni, na nyumba zetu kuwa mali za makafiri. Tumekuwa yatima tuliofiwa na baba. Maana mama zetu wamekuwa kama wajane. Tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa. Watufuatiao wa juu ya shingo zetu. Tumechoka tusipate raha yoyote. Unaona maneno ya Yeremia? Umeona hayo maombolezo? Anasema ukweli. Kuni wanauziwa ni zao, maji yao wanauziwa, wanakula chakula cha msiba, maji ya msiba. Hata wewe haki yako imetwaliwa. Vitu vingine unavyovifanya sio vya kwako, ni vya yule mfalme. Maisha unayoyaishi ni yule mfalme, ni zile roho zenye nguvu za kukutawala wewe. Sijui mnanielewa wana wa Mungu. Ukitoka hapa, wakati unatembea kwenda kwako, usemeshe mtaa wako. Mama Mere, ile barabara silikuwa inavuka inaenda kule, sasa hivi mnavuka. Maji ya vyooni ndio yanayopita pale mbele, na alijenga jenga angalau kamtaro. Sasa kule ambako hakuna mtaro, unakula chakula unasikia harufu ya mavi. Mungu atusaidie. Semesha ile mitaa. Mungu anapochagua mwaka huu, anapotupa wabunge, anapotupa madiwani, waje waone hizo barabara, wapite waone harufu hizo mbaya, magreda yaletwe, wachonge barabara ziwe mizuri. Tupite hata huko kwa kina Mama Mere. Nikitaka kupita hapo nipite popote niwe huru. Sasa barabara unachagua na yenyewe ukienda unakuta korongo. Ni roho zinazotawala maeneo. Juzi walitaka kumleta mtu anataka kugombea udiwani, sina yeye kaishia wapi? Hawa alikosa 50,000 za kulipia kadi, kulipia fomu. Mimi angekuja ningempa mausia yangu. Nikasema kama unataka kuwa diwani, kama hutaki maendeleo bora usiombe kabisa udiwani. Nimleta kijana mmoja anagombea, amechukua na fomu hapo. Nikamleta hapa nikamwambia 1 2 3. Lakini naye sasa kachukua mwanamke mwanasiasa ndio kampoteza kabisa. Baada ya kufanya kazi iliyokuleta Kahama, unaanza kuhangaika na wanawake. Mwanamke anaitwa Jamvi la Wageni, wewe ndio unaoa, unafunga naye ndoa. Watu walishamwachaga. Hawasikiagi. Jamaa akanipigia simu akasema umemwona mwanao tumemchomekea. Roho hiyo. Unachomekewa dude. Uzuri sio faida. Nafikiri uzuri ndio mwanamke. Mwanamke mwenye akili tu basi.
Sio sura. Bwana Yesu asifiwe. Naweza tukawafyeka kabisa wasionekane hata kwenye siasa, warudi huko wakafanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Roho zinazotawala maeneo ni mbaya sana. Kuna roho za kutesa wanawake. Yaani unakuta eneo hilo wanawake wote wanateseka tu. Waume zao wanawatesa, hawana habari nao. Mungu atusaidie. Tabiri juu ya mtaa wako. Nenda, ukienda vua hata viatu, tembea hivyo hivyo, sema mimi nakanyaga hapa. Na ukikaa kwenye nyumba ya mtu, mwambie sasa, wewe nyumba unikome, unikatae. Mwenye nyumba utaona asubuhi anakuambia kwa kweli naona uhame sasa. Kakuchoka. Unakaaje kwenye nyumba yake miaka yote bwana, kwani kwenu? Sisi wengine tumeacha kwetu bwana. Eti Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nimekaa redioni. Redioni yani hapa nishapachukia. Natamani ningekuwa na pesa ningejenga papa papa nikahamia. Viwanja vipo lakini hela za kujenga. Sasa Mungu anipe hela ya kujenga studio. Tumeshapata kiwanja hapo mbele. Baada ya kujenga kule tutajengea hapo. Natoka hapa naingia kanisani na ofisi nahamishia hapa, mambo yanaendelea. Wakati mimi na staff niko hapa hapa na waangalia redio iko pale. Au mnasemaje? Tuendelee kupanga kupangwa. Bwana Yesu asifiwe. Una miaka 70 uko kwenye nyumba ya upangajini. Eti upangajini. Kataa roho za kupangiwa. Kuna mtu mmoja aliniambia mimi kuingia pale mwisho saa 4. Si ndio masharti mnayopewa? Uingie kabla ya saa 5. Jamani. Ni kweli sio kweli? Sasa changamka. Roho zinazotawala au zitawalazo hazijaanza kutawala miaka ya sasa. Tangu miaka ile zinatawala. Mnakumbuka Yesu alipozaliwa? Yesu mama yake ameshikwa na uchungu. Anatafuta kwenda kujifungua kule ambako ni kwao na mwanamke Bethlehem. Walimpa mahala pa kulala, hata mahala pa kujifungulia. Ilibidi Bikira Mariamu aende kujifungulia holini kwenye zizi la ng'ombe, sijui na lenyewe lilikuwa la nani. Nyumba zote za wageni zimejaa. Wameenda kuhesabiwa, ndio wakati wa kujifungua. Hamna mahala pa kulala. Kila mahali walimkataa. Maana kuna sehemu zinakataaga watu kabisa. Unaenda. Siku moja mimi nilikuja hapa Kahama, nilizunguka na taksi natafuta guest ya kulala. Nikasema jamaa ameniweza kwa kweli. Nilizunguka, nilizunguka. Roho imekataa kabisa, ukai humu leo, utalala nje. Nikasema nitapata tu. Ikabidi niende kulala Mongo. Kipindi kile Mongo alikuwa 50,000. Nikalala gorofani, nikasema acha na mimi nilale gorofani hata kama nilikuwa na 20,000, lakini na mimi nalala humu humu. Gesti zote zimenikataa. Bwana Yesu asifiwe. Nikalala Mongo, ndio Mongo sasa ilikuwa ka hoteli ka kisasa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kulala juu gorofani, nilikaa juu yao. Nikasema sasa namiliki anga, natawala anga hili na kuja kwa vingine kivingine. Katabiri hivyo hivyo. Na wewe hivyo hivyo kwenda kwenye mtaa wako. Tena ukipata ka nyumba kamepanda panda, tabiri hapo hapo. Tawala. Tumepewa kutawala, tumepewa kutiisha, tumepewa kulima, tumepewa kuongezeka na kuzaa. Unabaki hivyo hivyo miaka nenda rudi huko vile vile. Ujisogezi. Nyumba imejaa mizigo mpaka kichwani. Nenda kaangalia chumbani kwako mizigo ulionayo hapo. Ndoo, sufuria unalala nazo, vijiko, vikombe. Ni kweli sio kweli? Na ndoo zingine ziko chini ya kitanda na sufuria. Ni kweli sio kweli?
Mnaishi maisha magumu kwa kutaka wewe, kwa sababu mtawala anataka uishi hivyo hivyo. Chumba hicho hicho kimoja ukisogeza hivi unakutana chumba na nani na ndoo, beseni la kufulia unalo. Ukizaa watoto watukutu si watakufia humo humo ndani. Kataa kutawaliwa na mfalme wa eneo hilo. Leo unaenda kwenye chumba chako kiambie, mimi kulala na mizigo hivi kama mkimbizi. No, yaya. Unalala na mizigo bana. Wenzio wana sanduku, wewe unabeba shangazi kaja nani nani. Alafu unaona sawa tu. Unaenda saluni unasuka na nywele. Na kucha unapiga rangi. Sasa mweme zinai kwa kutuka. Mnaniangalia vibaya. Nani amewaambia mkalale na mizigo? Toka. Shangazi kaja huyo, sijui ndoo imebeba sijui nguo na unga umo umo. Ah, hamna. Bwana Yesu asifiwe. Unapika wageni wako hapa. Chakula chako hataki kuona mgeni unavyopika. Upikie jikoni huko. Hamtaki. Hata kama unapangisha, jenga kajiko. Wapikie wapi? Jikoni. Sio wapikie sebuleni hapo. Wamama wana star, wanatakiwa walindwe wakati wanapika chakula. Wako chumba jikoni kule. Sio kila mtu aone unavyopika. Nguo mwisho inatoka na wamama si mnajua. Mara nguo imetoboka, imedani jasho. Si wakati mwingine jasho linadondokeaga kwenye ugali, nikaona hivyo nitakula tena. Bora sijaona, nitalamba ugali. Sasa ugali mtamu kumbe ka jasho. Hamna shida. Roho zinazotawala eneo zinafifisha uwezo wa mtu kufikiri. Anaona kawaida tu. Maisha ni sawa tu. Ukienda Singida, unaambia, anasema hamna shida, hamna shida. Na hapa Usukumani ndio tabu. Ndio tabu, ndio tabu. Tabu umekalia maguru mashangazi kaja manini manini. Godoro hujawahi kuligeuza. Kitanda kimeelekea nani? Kagongwa. Mpaka leo kinatazama Kagongwa. Kwa sababu huwezi kugeuza hivi ukaingia ndani. Kwa sababu kitaziba mlango, utapitaje? Inabidi ulale hivyo hivyo. Mungu atusaidie. Sio kwamba mimi natukana, ndio hali tulionayo, ndio maisha tunayoishi, na si kwamba tunapenda yule mtawala au roho zile zenye nguvu za kututawala. Mimi nazikataa kwa kweli. Nimezika. Niliwaambia kijijini, mimi nilikataa kijiji kwa sababu maisha ya kijijini ni mabaya. Ukifanya vizuri wanakuonea, wanaanza kukusema. Lazima uwe mlevi. Jana mwanangu akawa ananiuliza juzi, akasema, mbona Waislamu wanaonekana wana hali nzuri? Ninyi si mliona zile nyumba nyingi nzuri nzuri za Waislamu, ndio wana magari kijijini. Hawa wenyewe bwana we nani, hamna kitu. Sasa uombe roho ya umaskini uje uwe tajiri hata siku moja. Unachoomba unapewa. Ni kweli wenzetu wanaona uchumi, wanaona utajiri, wanaona mali. Nyie mnaona umaskini sawa, kulewa pombe sawa, kuishi hivyo hivyo na mamizigo. Haleluya. Changamka. Ufanyeje? Changamke. Weka kasebule kako vizuri. Kachumba kako kasiwe na mizigo mizigo. Punguza. Zingine tundika hata ukutani zisikuelemee. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli sio kweli? Au tuishi hivyo hivyo? Shangazi kaja sawa. Mende wanapitiliza huko wamelala, unaota. Unaota unakimbiza na nguruwe.